Msaada huu ambao umetolewa na kampuni ya Mwanza Huduma ili kuboresha mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu, zikiwemo doria kuzuia vitendo vya makosa ya jinai, lakini pia doria za kuhakikisha kwamba madereva wote au wote wanaotumia vyombo vya moto, wakiwemo wale ambao wanatembea kwa miguu na waendesha baskeli, kwamba hawavunji sheria za usalama barabarani ili kupunguza vifo na ajali ambazo sio za lazima. Sisi tunaahidi kwamba magari yote kama mnavyoona hapo nje, ambao kwa sehemu fulani yalikuwa na tairi ambazo zimekwisha kuwa chakavu, ambazo pia zingeweza kuhatarisha usalama wa hawa wasimamizi wa sheria ambao ni askari polisi, gari zote za mkoa wa Mwanza zitavishwa hizi tairi mpya ili iwe ni sehemu ya chache ya utekelezaji wa majukumu yetu ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kuona kwamba wahalifu wote wanakamatwa na wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Watu wa mabasi wanaojifanya vichwa ngumu, wanakimbia spidi, watu wa daladala, mabodaboda ambao hawafuati sheria za usalama barabarani, wote wanadhibitiwa.
Ndio afande. Ndio afande. Ndio. Simama afande kwa utekelezaji.
Naelekeza wote wadhibitiwe ili Mwanza endelee kuwa shwari.
Simama afande kwa utekelezaji. Kwa jina naitwa ASP Joyce Kotecha, RTO mkoa wa Mwanza. Kwa kweli leo nina furaha kubwa sana. Nina furaha ni jinsi gani wananchi, wanajamii wakizingatia ile katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba jukumu la ulinzi ni letu sote. Ndio leo unaona baada ya kazi yetu kuonekana ni nzuri, tumepunguza ajali kwa kiasi kikubwa, tumekamata makosa yote, yani kwa ajili ya kuzuia ajali nyingi zisitokee. Tumeshirikisha wananchi. Hii sio nguvu yetu sisi tu jeshi la polisi, ni pamoja na kushirikisha wananchi wanaotupa taarifa mbalimbali za ufanikishaji katika kukamata makosa na kuzuia ajali. Nampongeza na mdau wetu aliyefanya hii kazi. Wananchi wote waige mfano huo kuweza kutuwezesha kama walivyotuwezesha hivi, ni kitu cha kufurahi. Mimi nafurahi sana, lakini afande RPC amefurahi sana. Kabla ya ujio wa tairi hizi, kwa kweli mara ya kwanza tulikuwa tunapata changamoto. Kuna baadhi ya magari yetu yalikuwa yamesimama yafanyi kazi kutokana na matairi. Yaani hii itatusaidia yale magari yetu mengine yalikuwa na matatizo ya tairi, basi tairi zinavishwa, mtaona jinsi tunavyo move highways zinavyotembea. Yaani mtu akiibuka na kosa mara moja anakamatwa, anachukuliwa hatua. Mimi kwa kweli nashukuru sana, leo nina furaha kubwa sana na natumaini wana Mwanza ni wakereketwa na wenyewe wataonyesha tena jeuri wengine zaidi ya hapa. Wito tu kwamba watu wapunguze kufanya makosa ambayo yanawaletea hasara, wanalipa faini, pesa nyingi zinaenda. Basi watu wakijituma mambo yanakwenda vizuri. Kama mnavyoshuhudia jiji la Mwanza limekuwa tulivu, hakuna majali makubwa. Mwanza ni Mwanza shwari, Mwanza ni salama. Watu wanaoingia mkoa wa Mwanza tunawakaribisha. Mwanza ni salama.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.